Habari za leo mwana SnS, karibu tena Simulizi na Sauti. Majina yangu ni Ali Masubi na leo tunaenda nchini Marekani. Nchini Marekani kama tunavyofahamu, baada ya Rais Donald Trump kuwa ameingia madarakani, mambo mengi sana ambayo kwa muda mrefu yalikuwa hayafanyiki nchini Marekani yamekuwa yakifanyika. Miiko mingi sana imevunjwa, sehemu ambazo zilikuwa hazigusiki zimeguswa. Sasa moja ya sehemu kongwe ambayo ilikuwa haitarajiwi kabisa kuguswa, lakini dalili zinavyoonyesha itaguswa, ni huko panapojulikana kama Fort Knox. Fort Knox hiyo tunasema ni sehemu maalumu ambayo ilitengenezwa mahsusi kwa ajili ya kuhifadhi dhahabu ya taifa la Marekani. Na Fort Knox ilitengenezwa mnamo mwaka 1936. Na Fort Knox ni moja kama nilivyotangulia kusema ya maeneo ambayo yanasemwa kuwa salama zaidi duniani. Yale unaweza ukasema kwa Kiingereza wanasema vault, lakini kwa Kiswahili sisi tunaweza tukasema ni kama ghala fulani ambalo lina ulinzi mkali sana, ambapo Fort Knox ilianzishwa wakati wa rais wa Marekani aliyejulikana kwa jina la Franklin D. Roosevelt kupitia sheria ile ya dhahabu ya mwaka 1934, ambapo kulikuwa kuna mabadiliko mengi sana ambapo dhahabu ikawa imechukuliwa kwa raia ambao walikuwa na dhahabu, na katika uchukuaji wa dhahabu hiyo kwa raia, ile dhahabu ilihitajika iwekwe ama ihifadhiwe. Ingehifadhiwa wapi? Ndo likaja wazo la kuianzisha hii Fort Knox. Mnamo mwaka 1936 Fort Knox ikawa imetengenezwa. Hivyo tunafahamu dhahabu ni kitu ambacho kina gharama sana, ni tunasema ni moja ya madini yenye gharama sana na haishukagi, yenyewe huwa inapanda tu tangu kuanza kugunduliwa kwa dhahabu. Na dhahabu ni madini ambayo hayaharibiki, itakaa hivyo miaka na miaka, miaka na miaka, haiwezi kuharibika. Hiyo ndo sifa ya dhahabu. Sasa dhahabu ile ikawa ni dhahabu ambayo ni ya taifa la Marekani na inahitajika iweze kuhifadhiwa. Kwa hiyo lazima ihifadhiwe kwa sehemu ambayo ina ulinzi mkubwa. Sasa ambacho wamekisema Donald Trump na Elon Musk ni kwamba pamekuwa kwa muda mrefu inasema kwamba dhahabu haipo tena Fort Knox na dhahabu iliondolewa. Kwa hiyo sasa wanasema watakagua na wajipange wale auditors ama wajipange wale auditors ama wakaguzi wa mahesabu ambao wameajiriwa sasa huko katika hiyo Fort Knox walete hesabu vizuri, na pia wao inabidi wazikute hizo dhahabu, na wamesema kama hawatozikuta hizo dhahabu basi watakuwa very disappointed, yani watakasirishwa sana na watashangazwa sana kama watakuta dhahabu hizo hamna. Sasa ni dhahabu kiasi gani ambazo zinasemwa kuwa zimo humo? Inasemwa ni zaidi ya 56% ya dhahabu zote ambazo zipo Marekani, ya hifadhi nzima ya dhahabu ya taifa la Marekani. Kumbuka katika yale mataifa ambayo yana hifadhi kubwa ya dhahabu, Marekani ndiyo kinara. Anasema kuwa na zaidi ya dhahabu tani 8,500. Hiyo ndio dhahabu ambayo wanasema Marekani kuwa nayo. Sasa wakifuatia mataifa mengine kama Ujerumani, mataifa kama vile China, Ufaransa, India, lakini Urusi pia wamo katika yale mataifa matano yenye dhahabu nyingi duniani, ambapo wenyewe wanasema kuwa na zaidi ya tani 2,000. Sasa Fort Knox panasema kuwa na zaidi ya dhahabu tani 4,300 hivi na 400. Hiyo ndio dhahabu ambayo inasemwa kuwa iko imehifadhiwa Fort Knox, dhahabu kiasi hiko. Sasa inasemwa pia dhahabu ambayo ipo Fort Knox hiyo ambayo ndo tumesema takribani tani 4,580, ambayo dhahabu hiyo inasemwa kuwa na thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 300. Sasa swali kama nilivyosema imekuwa inaulizwa, je, dhahabu hii kweli ipo huko? Limekuwa ni swala ambalo lina maswali mengi kwa sababu hamna ukaguzi huru wa umma ambao unaruhusiwa kufanyika. Na ukaguzi wa mwisho kabisa Fort Knox ulifanyika mnamo mwaka 1953.
Hiyo ndo mwaka wa mwisho ukaguzi ulifanyika. Kwa hiyo unaweza ukaona imepita zaidi ya miaka 70 tangu ilivyofanyika ukaguzi. Sasa leo tunaongelea miaka 70 imepita. Huo ni umri wa mtu, hapajafanyika ukaguzi. Je, dhahabu hiyo ipo? Hilo swali hata tunaweza tukaulizana pia sisi wana SnS kwamba wewe unahisi dhahabu ambayo haijakaguliwa kwa zaidi ya miaka 70 inaweza ikawa ipo? Kwa hiyo Donald Trump amesema wataingia huko na bora waikute hiyo dhahabu. Nakumbuka pamesha kuwa pana nadharia nyingi nchini Marekani, wengi wakisema dhahabu hiyo haipo na ilishahamishwa muda sana katika kulipa madeni mbalimbali ya serikali na amana mbalimbali za nchi ya Marekani. Kwa hiyo imekuwa inasemwa hivyo, lakini haifahamiki tu kwamba labda tu ni katika kuongeza elimu tu katika hiki ambacho nimekuwa nakisema, kwa sababu huwa nikiwa naongea katika ripoti zangu huwa naongea zaidi ya habari na ripoti kile ambacho kinatakiwa kuripotiwa, lakini huwa naongeza dondoo nyingine nyingi. Hii ni kwa ajili yetu sote ili tuweze kufahamu zaidi. Kwa hiyo nchi ya Marekani haina dhahabu hapo tu, ina dhahabu sehemu nyingine nyingi ambayo imehifadhi, lakini ndio maana nimesema 56%. Unaweza ukajiuliza hii 44% iliyobaki dhahabu hiyo ipo wapi? Dhahabu hiyo iko sehemu nyingine, huku ikisemwa katika Federal Reserve Bank of New York, huko kunasemwa pia kuna dhahabu ambayo ni zaidi ya tani 6190. Unaweza ukashtuka ukasema tani 6000 na ile tani 4000 ni karibu tani 10,000. Tani 6190 ni zaidi ya 25% ya akiba ya dhahabu ya akiba yote ya dhahabu ambayo iko duniani. Inamaanisha hiyo dhahabu, portion ya dhahabu ya Marekani ni kidogo tu, inayobaki nyingi ni ya watu wengine, mataifa mengine ambao wameiamini benki ya hiyo ya New York kwa ajili ya kuhifadhia dhahabu hiyo. Na kiujumla sio tu Fort Knox ambayo inahifadhi kwa usalama ama ulinzi mkubwa duniani. Inasemekana Fort Knox huwezi ukaingia hata ufanyaje, panalindwa masaa 24 siku 7 za wiki. Yani panalindwa mno, pana ulinzi wa hali ya juu. Lakini kuna sehemu nyingine kama hiyo ambayo nimesema Federal Reserve Bank of New York Marekani, hiyo nayo inasemwa inalindwa sana, ipo New York City na inasemwa ipo, yani ile vault ya kuhifadhia dhahabu ipo mita 25 chini, na ikiwa imezungukwa na mifumo ya ulinzi na usalama wa hali ya juu, ikiwa ina chuma kizito chenye uzito wa tani 90, tani 90. Hicho ndio chuma ambacho kimezunguka hiyo vault, na chuma hiko inasemwa hakiwezi kulipuliwa, yani na mlipuko wowote ule ambao unaweza ukalipua, na hata ikitokea mlipuko wa nyuklia dhahabu hiyo itabaki ikiwa salama. Pia kuna Bank of England huko Uingereza, nayo inasema imeshikiliwa zaidi ya tani 5134 za dhahabu, ikiwa ni moja ya hifadhi kubwa zaidi pia duniani, na pia nayo inalindwa na teknolojia za hali ya juu, pia walinzi pia wenye mafunzo maalum, kuta hizo za chuma ambazo zinaweza zikahimili milipuko mikubwa. Mbali na hivyo, hii nchi nisingehitaji ulitakiwa ushangae. Ni nchi ambayo nasema ndio inaaminika kwa uhifadhi wa fedha, vito vya thamani, nchi sio nyingine bali ni Uswizi. Kwa hiyo kule kuna benki inayojulikana kama Swiss National Bank, na hapo sasa ndio kuna vault na wenyewe wanayo haya maghala ya kuhifadhia, maghala yenye ulinzi mkubwa ya kuhifadhia hizo amana mbalimbali, na dhahabu sasa nyingi sana iko chini ya vault hizo ambazo zinasemwa ziko kwenye milima ya Alps ambayo iko huko nchini Uswizi. Benki hii sasa ipo huko jijini Zurich, na kama nilivyosema dhahabu nyingi imehifadhiwa pakiwa pana ulinzi mkubwa sana ambao uko huko. Kumbuka nchi hii Swizi inaaminiwa sana na haiaminiwi tu bure bure, lakini sehemu nyingine ni Banque de France ama benki ya Ufaransa. Huko napo wanasema wamehifadhi dhahabu nyingi sana ya zaidi ya tani 2435. Lakini mbali na hivyo pia napo pana ulinzi wa hali ya juu, lakini pia nisingehitaja hii nchi ungeshtuka sana. Sehemu nyingine ni Moscow Kremlin Treasury ama hazina ya nchi ya Urusi ambayo iko the Kremlin, lile jengo kubwa sana Linaloenda kwenye heka nyingi sana, ambalo ndio shughuli za kiserikali zote, ikulu na taasisi nyingi za serikali ya nchi ya Urusi, makao makuu yake zinakuwa ziko hapo. Kwa hiyo ndani yake pia kuna hiyo benki. Kwa hiyo ulinzi pia ni wa hali ya juu na akiba ya dhahabu nyingi sana ya Urusi iko huko. Kwa hiyo nilisema niongezee na hizo dondoo katika ripoti yangu hii ya dhahabu hii ambayo imekuwa inasemwa iko huko, imehifadhiwa Fort Knox ya Marekani, asilimia 56 ya dhahabu hiyo, lakini haijawahi kukaguliwa kwa miaka zaidi ya 70. Sasa Donald Trump na mwenzie Elon Musk wanataka wakahakikishe, je, yaliyomo yamo, hii dhahabu iliyokuwa inasemwa kweli imo? Lakini mimi ninachokijua ni kitu kimoja, hata kama watakuta haimo, sidhani kama wanaweza wakawa na jeuri ya kusema kwamba dhahabu hiyo kweli haimo, kwa sababu itakuwa ina implications kubwa sana. Zaidi ya asilimia 56 ya dhahabu ya Marekani ukisema haimo, tani 4,000 na unasema hazimo, ina maana utashusha ile imani ambayo taifa hilo limekuwa linaaminiwa, utashusha, kwa sababu dhahabu ni bidhaa ambayo ni muhimu sana na nchi ambayo ina dhahabu nyingi inakuwa inaaminiwa zaidi, na hata ina sifa pia kuwa na uchumi ambao ni imara pia, kwa sababu dhahabu tunajua ina faida nyingi sana, hasa faida kubwa ni kuimarisha uchumi wa nchi husika. Kwa hiyo unaweza ukaona itakuwa ni ngumu kwao kutangaza aibu hiyo ambayo itakuwa ni aibu ya karne.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.